Taarifa nilizozipata kwa sasa hivi ni kwamba klabu ya Coastal Union inasadika kuwa imerudisha fedha zote ambazo Simba walikuwa wamelipa kwa ajili ya uhamisho wa beki wa kati Lameck Lawi. Na Coastal Union pia wamethibitisha kufuta dili hilo na wakidai kuwa Simba imekiuka makubaliano ya ambayo yapo kinyume na utaratibu wao ambao walikuwa wamejiwekea. Basi kwa upande wa Simba wao kupitia Crescentius Magori ambaye ndiye mjumbe wa bodi wa Simba, yeye anasema kuhusiana na hili issue, kwa issue ya Lawi anasema kwamba ndio tulichelewa kumaliza pesa, tulilipa nusu, lakini mpaka Juni tulikuwa tumemaliza kulipa pesa yote ya usajili. Na pia anasema kuwa tumemsajili Lameck Lawi kwa kufuata utaratibu. Wangesema kama ukichelewa kulipa mkataba utavunjika. Mpaka Juni tulikuwa tumemaliza mkataba, pesa yote na nyaraka zote tunazo, hata tukienda FIFA. Lakini kilichotokea ni Coastal Union wakapata dili kutoka nje, ndio maana wakabadili uamuzi. Hao ni maneno ya Crescentius Magori ambaye ni mjumbe wa bodi wa Simba Sport Club. Lakini kwa upande wa msemaji wa klabu ya Coastal Union, yeye aliweza kuzungumza na kusema kwamba siku hizi mitandaoni kuna mambo mengi sana, wakati mwingine kuna mambo ya kufurahisha, kuchekesha, kwa hivyo ndio dunia sasa. Hivyo basi anasema hizo taarifa kuhusiana na klabu ya Simba sisi hatukubaliani nazo hizo taarifa. Mimi kama afisa habari wa Coastal Union nasema Lameck Lawi hajauzwa, timu yote ni mali ya Coastal Union na bado tuna mipango yake. Hayo ni maneno ya Abbas El Sabili ambaye ni msemaji wa klabu ya Coastal Union. Hayo ni maneno yake ambayo aliweza kuzungumza, ambapo pia Coastal Union waliweza kusema ni kweli tulikuwa na mawasiliano na Simba lakini walishindwa kufika ofa tuliyotaka. Lameck Lawi ni moja ya kati ya nguzo muhimu kwenye timu yetu, hivyo basi hatuna mpango wa kumuuza. Tumeona hivyo hizo taarifa kwenye mitandao ya kijamii na kuzua taharuki kwa mashabiki wetu. Tunaomba mashabiki watulie, Lawi ni mchezaji wa Coastal Union. Abbas El Sabili aliweza kuzungumza, huyu ni afisa habari wa Coastal Union. Hapa inamaanisha kwamba bado ni mambo ni magumu. Sasa mimi hapa mchambuzi kama Jebison Paul nataka niweze kukupa taarifa ambazo kitu gani kinachoendelea huko. Ipo hivi. Sasa klabu ya Simba waliweza kukaa mezani pamoja na Coastal. Baada ya hapo, baada ya kufanya mazungumzo hayo, waliweza kufika makubaliano na ikabidi waweze kufikia lile pesa ambayo inatakiwa kulipwa, na Simba walikubaliana kuweza kuilipa, ila wakakubaliana kwamba watalipa nusu, na klabu ya Simba waliweza kulipa nusu, alafu ikabakia nusu. Kwa hivyo basi mambo yakaendelea, lakini sasa klabu ya Coastal inasadika kuwa waliweza kuambia kwamba inabidi walipe kabla ya Juni, lakini Simba hawakufanikisha ile kuweza kulipa kabla ya Juni, na hapo kati klabu ya Coastal waliweza kupata ofa kutoka nje. Moja kati ya timu iliweza kuwatumia ofa. Baada ya kuwatumia ofa hivyo waliamua waweze kuchange gia. Pia kitu kingine ambacho kilisababisha pia ni kuona Lameck Lawi ni moja kati ya nguzo ambayo ingekuwa msaada kwa msimu huu, ambapo baada ya kukaa management zima ya Coastal Union waliweza kushauriana na kuona ni vyema waweze kumbakisha Lameck Lawi ili kusudi awe nguzo njema kabisa katika michuano ya klabu bingwa ambapo huko wanakwenda kucheza, kwa sababu hadi hivi sasa wapo mbioni kabisa kuweza kutengeneza kikosi kipya. Tunakumbuka baadhi ya wachezaji wameshakwisha kuwawinda na wapo mbioni kuweza kuwanasa kama vile Tuisila Kisinda na afu mwingine ni Saido Ntibazonkiza, wote wapo mbioni kabisa kuweza kukamilisha madili yao. Kwa hivyo wanahitaji pia na mwamba huyu Lameck Lawi, lakini kwa sasa kwa utaratibu inasadikia kuwa klabu ya Simba imeshakwisha fuata taratibu zote na imewalipa, lakini kwa sasa kinachosubiriwa ni mambo ambayo klabu ya Coastal Union wao wanadai hivyo utaratibu haujaenda vizuri, kwa sababu klabu ya Simba wameshindwa kulipa pesa hiyo kwa wakati. Na kwa sasa hivi taarifa zinasadikia kwamba klabu ya Coastal wamerudisha pesa. Na je, kipi kitakachotokea? Kitachotokea hapa itasubiria uamuzi uweze kutokea, kwa sababu mkataba umeshakamilika wa yeye kujiunga na Simba. Lakini sasa hapa mambo bado ni moto. Na hii ndio siri nzito kabisa ya kwa nini klabu ya Simba aliweza kumtambulisha mapema, kwa sababu waliona mambo yanaweza yakabadilika mapema. Kwa hivyo hizi ndizo updates na nitazidi kukupa updates nyingine zaidi.